وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapana budi kurejesha shukrani za dhati kwake Mola Azza wa Jalla wa Ta'ala fi ulah, aliyetuwafikia na kutuwezesha na kutufanikisha tukawa ni wenye kukusanyika katika majlisi ya kheri ndani ya siku tukufu, tukiwa tunaambizana maneno matukufu. Hizi ni katika neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika rehema zake, na ni kudra zake, na ni hikma zake ametujalia mimi na wewe, ili mradi tuwe ni wenye kumshukuru yeye, kwani kwa hakika yeye mwenyewe ametuahidi ya kuwa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid, pale mtakaponishukuru mimi basi nami nitakuwa ni mwenye kuwazidishia, wala in kafartum, na pale mtakaponikufuru, inna adhabi lashadid, mjue na kutanabahi ya kuwa adhabu yangu ni kali. Ndugu zangu Waislamu, katika mazungumzo yetu ya leo, ndani ya khutba yetu ya leo, tutafungua na aya mbili zilizoko katika Suratul Tauba. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, dhalika qawluhum bi afwahihim yudahiruna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni Allahi wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la Za alyahud wan nasara, itikadi zao namna zilivyo mbovu, namna walivyomkufuru Mola Azza wa Jalla wa Taala fi ula. Mwenyezi Mungu anatuambia waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, ya kuwa wamesema Wayahudi ya kuwa Uzair ni kijana cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mtoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqalat an-nasara, na manasara nao wakasema al-Masih ibn Allah, ya kuwa Masih ni kijana cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu anawaradi wao na kuambia dhalika qawluhum biafwahihim yudahiuna qawla alladhina kafaru min qabl, hayo ni maneno ambao wanayasema kwa vinywa vyao, wanayaiga maneno ya wale ambao wamekufuru kabla yao. Qatalahumullah anna yufakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema awaangamize wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kipi wanachokidai, kwa kipi ambao wanamdai kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelezewa na kuambiwa ya kuwa moja katika kosa waliokuwa wakilifanya ni kuwa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni llahi wal masih ibn Maryam, ya kuwa hawa alyahud wan nasara waliwachukulia ya kuwa wale makuhani zao na wachungaji wao na Almasih Nabiyullahi Isa ambao sisi Waislamu twamfahamu ya kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa watatu wakawa ni wenye kuwaitakidi kuwa ndiyo Mola pasina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo miungu pasina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wao wama umiru illa liya'budu ilahan wahida subhanahu amma yushrikun. Tunaambiwa ya kuwa hawa alyahud wan nasara hawakuamrishwa ila kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja, naye Mwenyezi Mungu ametakasika kutokamana na yale ambao wanamshirikisha na yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa manasara na alyahud wadai ya kuwa ana mtoto, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lam yattakhidh sahibatan wala walada, lam yalid wala walam yulad. Hizi ni ayat zilizoko katika Qur'ani zinazothibitisha ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuzaa wala hakuzaliwa. Mwenyezi Mungu hana mke wala hana mtoto, na yote ambao hawa manasara wanayadai, Mwenyezi Mungu ametakasika kutokamana na hayo. Ndugu zangu Waislamu, lengo langu la kusoma ayat mbili kama hizi ni kuwa hivi katika muda huu tuliokuwa nao, karibia asilimia kubwa katika sisi twafahamu ya kuwa tumekaribia na siku ambao hao wenzetu wadai ya kuwa ndio siku ambao amezawa ndani yake Nabiyullah Isa alayhi salam. Lakini wengi katika watu wa tarehe wamekuwa ni wenye kulipinga jambo kama hili. Ikhwata al-a'izza, siku kama hii licha ya kudai tarehe ambao sio, wamekuwa wakifanya mambo ambao yanamshirikisha Mwenyezi Mungu, ambao mimi na wewe Muislamu hatutakiwi tuwe ni wenye kuikaribia jambo kama hilo. Jambo la kwanza, wanadai ya kuwa Nabiyullah Isa ndiyo Mungu, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih, wamekufuru wale ambao wamesema ya kuwa Mungu ndio huyu Masihi, wamekufuru. Inaendelea mbele ya aya hii, Mwenyezi Mungu bado anatuambia laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru. Kwa hakika Mwenyezi Mungu analeta kwa at-tahqiq ya kuwa wamekufuru wale ambao wamesema ya kuwa Mwenyezi Mungu ni tatu katika watatu. Jambo kama hili ni jambo ambao ni kufuru, tena kufuru iliyo kubwa sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayataja na kayakariri mambo kama haya ndani ya Qur'ani tukufu. Ikhwata al-a'izza, jambo lingine ambao hao ndugu zetu wanayadai, hao wenzetu wanayadai katika siku kama hii, wanadai ya kuwa ndiyo mtoto wa Mwenyezi Mungu, huku akisherehekea kwa hali ya juu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo kama hili amelitaja katika Suratul Maida mwisho Aya 116 pale aliposema, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min duni llah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hii anatuambia ya kuwa kumbuka ewe Muhammad pale atakaposema Mola wako kumwambia Isa ibn Maryam ya kuwa ewe Isa, anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah, hivi wewe Isa ndiyo umesema ya kuwa kuwaambia hao manasara wakufanye wewe pamoja na mamako ambaye ni Maryam kuwa ndiyo Mungu pasina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiyullah Isa atasema kumjibu Mwenyezi Mungu akisema ya kuwa qala subhana, atasema umetakasika ewe Mola, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, haikuwa kwangu mimi kusema jambo ambao sina haki kwa jambo kama hilo. Subhana ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Ya Allah anaendelea kusema ya kuwa in kuntu qultuhu, ewe Mola, ikiwa mimi ningelikuwa nimelisema jambo kama hili, faqad alimta, wewe ungelikuwa umelijua, kwa sababu wewe ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi, wewe wajua yale ambayo yako nafsini mwangu, wala mimi sijui yale ambayo yako kwako wewe. Innaka anta allamul ghuyub. Katika aya hii Nabiyullah Isa tunaonyeshwa namna atakavyopinga juu ya madai ya manasara kudai ya kuwa yeye ndiyo Mungu pasina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo kama hili ni jambo ambao Muislamu hatakiwi alikaribie kulisapoti wala kuungana na wao wala kushirikiana na wao kwa njia yoyote. Siku kama hii ni siku ambao wanaleta madai mengi. Muislamu atajiuliza, kaif mimi nikiwa na mwenzangu, nikiwa na rafiki wangu, nikiwa na jirani wangu, je, naweza nikashirikiana naye? La. Na hili limethibitishwa ya kuwa anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sharaa lana fil islam idaini la thalitha lahuma, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuwekea katika Uislamu idi mbili, wala hakuna idi tatu, idi ya tatu baada ya idi kama hizi mbili. Na wanavyuoni wamekubaliana ya kuwa hadha al-eid yakunu fi yawmi alladhi yaz'umuna annahu wulida fihi al-masih, ya kuwa siku kama hii, idi sherehe kama hii ambao wao wanayafanya ni inakuwa ndani ya siku ambao wao wanadai ya kuwa ndani yake kazaliwa al-Masih ambaye ni Nabiyullah Isa ibn Maryam. Yaz'umuna, bali wanadai wala hawana uhakika nao. Wa fi i'tiqadihim annahu ibnullah, na siku kama hii wanakuwa katika itikadi yao ya kuwa huyu Isa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Ikhwata al-a'izza, kuitakidi ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto ni jambo kubwa sana, ni jambo ambao limekemewa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Maryam mwisho mwisho anatuambia waqalu ittakhadha Allahu walada, wamemfanyia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto, lakini Mwenyezi Mungu anawaambia laqad ji'tum shay'an idda, hakika mumekuja na jambo mbovu tena sana. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda, ya kuwa Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya kuwa hayo maneno mlioyasema imekaribia mbingu kupasuka pasuka na ardhi kupasuka pasuka na majabali kuporomoka kwa ajili ya maneno machache ambao muyasema kama haya. Ikhwata al-a'izza, jambo kama hili sisi Waislamu hatutakiwi tuwe ni wenye kujikurubisha nao kwa njia yoyote, bali tunatakiwa tuwe ni wenye kuwakhalifu juu ya jambo kama hili. Laweza likatokea wewe Muislamu ukawa na jirani wako, ukawa na mtu wako wa karibu, pengine hata ni katika familia yako, lakini yeye anasapoti sherehe kama hii, lakini wewe kwa njia yoyote, bali zikikaribia sherehe kama hizi utakuta kuna baadhi ya Waislamu hata katika biashara zao wanapamba katika Ajili kwa majina kama hizi, ili wapate kusapotiwa, ili wapate wateja wengi. Utaweza kukuta mtu ni kiongozi akialikwa na kiongozi mwenzake anakuwa ni mwenye kuhudhuria katika hafla kama hiyo. Mtu mwenye hoteli katika hoteli zake anazipamba na majina kama hayo. La, halitakiwi. Wewe Muislamu, siku kama hiyo watakiwa uwe ni mwenye kuchukulia kama siku ya kawaida, kana kwamba hakuna kitu kilichotokea, ni siku ya kawaida tu. Lakini jambo kama hili ukilasapoti, basi utakuwa wewe umefanya jambo kubwa ambao laweza likakupelekea wewe katika kufuru, laweza likakutoa katika dini yako, ewe Muislamu. Ikhwata al-a'izza, sisi Waislamu tunatakiwa ni wenye kujifakhiri na dini yetu, tunatakiwa ni wenye kughurika na dini yetu, ni wenye kujigamba na dini yetu, wala sio dini ya watu wengine. Angalia salafu salih namna walivyokuwa. Sisi katika Uislamu tumewekewa mambo mengi, tumewekewa sheria ambazo ni nzuri nzuri, namna alivyopanga Mwenyezi Mungu sheria zake mpaka wao wenyewe wakawa ni wenye kughurika na wakataka kuzima nuru kama hii. Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura Tauba mbele ya aya mbili nilizotangulia kuzitaja ya kuwa yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim, ya kuwa hawa alyahud wan nasara wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao. Lakini hili jambo ni jambo ambalo haliwezekani hata kwa kidogo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia wallahu mutimmu nurihi walau kariha almushrikun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutimiza nuru yake. Ikhwata al-a'izza, yamezungumziwa haya ndani ya Qur'ani, yamezungumziwa ndani ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hina qala sallallahu alayhi wasallam, pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambao imepokelewa na Abu Sa'id Al-Khudri ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anaeleza moja katika alamatu saa akasema, latattabi'unna sunana alladhina min qablikum, mtakuja kufuata na mtakuja kufuata mienendo ya wale ambao wamekufuru, mtakuja kufuata mienendo ya wale ambao walikuwa kabla yenu, shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtakuja kuwafuata kwa shibri mpaka kwa shibri nyingine, dhiraa kwa dhiraa, mpaka wakiingia fi hujri dabbi, hata wakiingia katika shimo la kenge mtakuja kuwafuata. Tattabi'unahum. Masahaba wakashtuka kwa maneno mazito ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakasema, ya Rasulullah, hivi katika maneno yako wawakusudia alyahud wa nasara, unawakusudia Mayahudi na Manasara? Mtume akasema, faman, watakuwa ni nani kama sio hao wawili? Watakuwa ni kina nani kama sio hao wawili ambao wamekufuru tena kufuru ya hali ya juu? Na haya maneno baada ya kuzungumziwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema Qurtubi alipokuwa anatafsiri aya ya Mwenyezi Mungu inayosema wa hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula, ya kuwa hili ndilo njia yangu iliyonyooka muifuate, wala tattabi'u subula, wala musifuate njia zingine. Akasema hadha subul ta'ummu alyahuda wan nasara. Qurtubi katika tafsiri yake asema ya kuwa njia hizi za wakusudia alyahud wa nasara kuwafuata katika mienendo zao kwa njia yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa katika sura Al-Baqara, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna huda Allahi huwa al-huda, ya kuwa hawa Mayahudi na Manasara, ewe Muhammad, hawatakuridhia wewe mpaka uwe ni mwenye kufuata mila zao. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilm ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Katika aya nyingine anaambiwa ya kuwa wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilm innaka idhan la min adh-dhalimin. Mtume anaambiwa katika aya hizi ya kuwa ukifuata mila zao, matamanio yao, baada ya wewe kujua, Ya kuwa wewe ni katika wadhalimu. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa, kaifu mimi na wewe ambao hivi leo tumevamiwa na mambo kama haya. Ikhwata al-a'izza, kujitofautisha na al-yahud wa nasara ni jambo ambao limerejelewa sana katika Qur'an, katika ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali Sayyiduna Umar katika maneno yake alisikika akisema ya kuwa la tadkhulu ma'ahum fi kanaisihim fi yawmi 'idihim lianna sukhtatu tanzilu alayhim. Sayyiduna Umar amesikika akisema ya kuwa wala msiingie katika vyumba vyao vya ibada siku za idi zao, kwa sababu hasira zinakuwa ni zenye kuteremka juu yao. Ikhwata al-a'izza, haya mambo ni mambo ambao yamekemewa ndani ya Qur'ani tukufu, ni mambo ambao yamerudiliwa katika Qur'ani tukufu. Ni juu yetu sisi kujitahadharisha mambo kama hayo, kujitenga na mambo kama hayo, kujiepusha na mambo kama haya, na kuwaepusha wenzetu, kuwaepusha watoto wetu, wala usishirikiani na wao kwa jambo lolote lile. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.